Waislamu wanakuwa kitu kimoja. Hii ndio tulikuwa tunataka sisi. Waislamu wakiwa kitu kimoja, kazi inafanyika vizuri, kama hapa alivyoonyesha ishara. Baada ya kuongea yule polisi akamwinua shekhe wa kata. Yaani ina maana ni mazingatio makubwa, yaani kila linalotamkwa linafanyiwa kazi, basi jamii inakuwa nzuri kweli kweli. Tusijiangalie sisi, tunataka tuangalie watoto, generation zinazokuja. Kama nilivyosema, ishaongelewa yote, lakini mimi nitarudia kidogo tu yale yale. Wakati Bibi Hana alipokuwa mjamzito, wale ndugu zetu wa damu wanamuita Ana, lakini yule ni Hana. Bibi Hana alipokuwa mjamzito, mama yake Bi Maryam binti Amran, yaani tuseme bibi yake Yesu au bibi yake Nabii Isa. Hawa ndugu zetu wa damu wanamuita Bwana Yesu, ndugu zetu wale wale na sisi moja kwa moja, tumetofautiana katika imani tu, lakini ndugu zetu wa damu. Bibi Hana alipokuwa mjamzito alisema, rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Huyu Bibi Hana anasema kaweka nadhiri kilichomo tumboni mwake kikishatoka duniani, akishazaliwa huyu mtoto, basi amfanye wakfu kwa ajili ya kushughulikia msikiti tu. Ndio ule msikiti kule Jerusalem. Alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda mbinguni, akasikia manukato ya hatari, manukato hayajawahi kusikika, uzuri wa harufu yake. Akamuuliza Sayyiduna Jibril, mbona hapa kuna harufu nzuri sana, nini hii? Akasema haya ni manukato yanatoka kwenye makaburi ya waheshimiwa wawili, Bibi Maryam binti Amran wa kwanza na kaburi la Mtume Daud. Wamezikwa waheshimiwa pale, Nabiullahi Daud na Maryam binti Amran, mama yake Nabii Isa. Alisikia manukato Mtume Muhammad. Kwa hiyo bibi yake Nabii Isa aliweka nadhiri kwamba kilichomo tumboni mwake kikishatolewa, akishazaa, basi yule mtoto awe wakfu kwa ajili ya dini, ashughulikie msikiti tu. Yeye mwenyewe akili yake alikuwa anajua mtoto wa kiume atazaa mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua tu, alipomwona mtoto wa kike akasikitika, rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim.
Allahumma salli wa sallim.
Alipomzaa yule mtoto wake akasema, Rabbi, kumbe bwana nimezaa mtoto wa kike bwana. Mtoto wa kike si kama wa kiume. Au nyinyi mnasema wanaume na wanawake sawa sawa? Si sawa sawa. Wanaume viongozi, yaani wanawake maamuma, wanaume maimamu. Hata yule polisi sikasema pale jamani, wanawake wanatakiwa wawe chini, sisi tuwe juu. Lakini leo imekuwa mtihani, wanawake wamekuwa na midomo sana, majeuri.
Na jeuri ya waume zao. Sasa utapata wapi radhi za Mungu namna hiyo? Mwenyezi Mungu awaongoze
Amin.
wake zetu, wakwe zetu, wawe wenye kuifuata haki.
Amin.
Kwa mukhtasari ni kwamba alisikitika baada ya kumzaa mtoto wa kike, lakini alimwombea kwa Mwenyezi Mungu amkinge yeye na atakayemzaa, amkinge na nini? Na sheitani. Si ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu mauludin yamassuhu shaitanu illa Maryama wabnaha. Sikiliza maneno ya Mtume, kullu maulud, kila mtoto akizaliwa, yamassuhu shaitani, shetani yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kumgusa. Si kila mtu anaona raha kushika mtoto mchanga, basi Ibilisi anakuwa wa mwanzo. Illa Maryama wabnaha, isipokuwa Bibi Maryam binti Imran pamoja na mwanawe Nabii Isa, kwa dua ya Bibi Hanna, Rabbi inni a'udhu bika u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani ar-rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria.
Tumsalie Mtume.
Kwa hiyo mimi nakuhusieni watukufu wa Islam pamoja na kuihusia nafsi yangu, hii mada alishaitoa shekhe, tumestafidi sana, tuishike. Kushika kwenyewe ni kutekeleza kwa vitendo, sio tusikilize tuache hapa hapa. Hapana, tutekeleze kwa vitendo. Alhamdulillah, sasa hivi umeona Tanzania sasa hivi, ulisikia wapi mtu anaishutumu BAKWATA?
Hakuna.
Hakuna mtu anashutumu BAKWATA sasa hivi kwa sababu ya mabwana hao. Mwenyezi Mungu akuhifadhini inshallah.
Amin, amin, amin.
Sheikh Ali Khamisi Ngeruko pamoja na Mufti Sheikh Abu Bakr bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awape siha, waendelee kupambana. Hii vijana wanaita kupambana kabisa. Bwana wewe, Bwana Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wako awe mwema bwana. Watoto wa kike muhimu sana Sheikh. Japokuwa zamani ilikuwa watu akipata mtoto wa kike anaona kama akapata nuksi. Si kweli. Watoto wa kike muhimu. Si unaona Mama Samia Suluhu si mtoto wa kike? Kwa hiyo ni kitu muhimu kupata mtoto wa kike. Ya Mungu mengi. Pengine mimi naweza kumwahi binti yako. Kabisa. Mungu anaweza kunipa miaka 20, 25. Watukufu wa Islamu, tumefaidika sana na muda umekwenda sana. Tukizidi kuongea tutavuruga, tutasahau tuliofundishwa. Basi kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.